Na hoja nilizosikia zilikuwa zinatolewa zile ambazo naweza kusema zinahusiana na mada yangu mimi, kwamba uhuru tulioupata, uhuru tuliupata, mnapenda kusema uhuru wa karatasi, na ndio maana rais wetu, mwenyekiti wa chama changu cha CCM, alisema anaendelea kutangaza vita dhidi vita vya uchumi, kwa sababu na Mwalimu Nyerere alitafuta uhuru, na nimesema hivyo katika wasilisho langu kwamba tunapigana na adui ujinga, umaskini na maradhi. Na adui huyu kama una uchumi huwezi kumshinda, kama una uchumi huwezi kumshinda. Sasa mbinu za uchumi stahiki, nimesema naomba nisisitize kwamba zitatokana na wewe ndani umekaaje, lakini na mazingira, international environment, mazingira ya nje yanayokuzunguka. Sasa nchi hii pale mwanzoni ilipata bahati ya kuongozwa na Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa ni msomi. Huyu alisomea uchumi Edinburgh University, alikuwa anaelewa unajipangaje. Kwa hiyo mambo haya lazima nisisitize kwamba vita na hapa nitaungana na ndugu yangu hapa Profesa Shivji kwamba haya mambo hayana mwisho. Na nimesema vijana, sisi tumefika tulipofika, ninyi mmejipanga? Sasa kujipanga yanasemwa mengi, uhuru wa wasomi, uhuru wa mambo mbalimbali. Profesa Rutino anasema wengine tulikimbia. Hatukukimbia, tuliendelea kwenye nyanja nyingine. Kwa sababu ukikaa kwenye kazi moja, lazima yale ambayo tunayafahamu kama wanataaluma, ukipata nafasi unaweza kuwapeleka katika siasa. Na katika siasa mnajua kwamba maprofesa tunabezwa bezwa sana, au sio? Tena wengine wanasema tumewaaibisha, au sio? Haya ni maneno ya kawaida kwa sababu ni uwanja mwingine tofauti kabisa. Kwa hiyo kama umezoea midahalo ya hapa UDASA, ukiipeleka kwenye kamati za bunge unaweza ukaangukia pua. Mnaingia bungeni wanasema leo wewe uzungumzi leo. Kule kuna utawala wa vyama, misimamo, na sio bunge tu la Tanzania. Marekani ni hayo hayo, Uingereza ni hayo hayo, kwa sababu nyanja za siasa ni nyanja za utawala. Sasa hapa kwa sababu ya ufinyu wa muda, mimi sikutaka kusema mambo mengi mengi, nilikuwa nayagusia gusia tu. Hapa tunazungumzia katiba mpya, nimesikia watu mmeisema. Mimi kwa muda mrefu, hata Mheshimiwa Mnyika najua tulikuwa bado bungeni, nilikuwa nimewashauri kabisa kwa muda mrefu kwamba ombeni marekebisho ya katiba kwa vitu vya msingi, kwa sababu katika siasa lazima ujipange kimkakati, la sivyo utakaa unaongea tu mpaka asubuhi, uchaguzi unakuja, hujajipanga, unaangukia pua. Nilisema manake wachumi tunapenda kusema unapovuna maembe kwenye mti unatafuta low hanging fruits, sio unaenda kupanda jule kwenye ncha, unatafuta vitu ambavyo havitekelezeki kwa wakati huo. Sasa sisi kama taifa huru miaka 62 ukilinganisha na wenzetu tumefanikiwa, tumekuwa na amani na utulivu na mshikamano. Lakini nimesema kwa vijana haitoshi, maanake kweli vijana wengi hawana ajira. Uongo kweli? Hata mkimaliza shule hapa mtu asiwadanganye kwamba mnakwenda kuajiriwa. Sisi ulikuwa unapangwa na serikali, hujamaliza anaambia wewe umepangwa kwenda hazina, wewe umepangwa kwenda huko. Nyinyi ni hivyo. Wanasema ujiajiri, wanaokuambia ujiajiri wenyewe wameajiriwa. Uongo kweli? Sasa hayo ndiyo matatizo ya kizazi kipya. Kwa hiyo matokeo mmejifunza wengine kusudi muajiriwe, mwingie kwenye kale kakundi kadogo ambako Dr. Lwaitama amezungumzia, mnasema chawa, au sio? Kwa hiyo vijana wanapambana na uchawa. Mdahalo kama huu mtu anaweza akasema watakuwa na Azam, naweza nikaonekana kwenye TV kaniharibia safari yangu ya kwenda Kitumba. Hayo ndiyo mambo ambayo mimi nayaelewa fika katika siasa. Kwanza kuna tactic, lazima ujipange. Sasa vyama vyetu vya siasa, CCM cha kwangu, Chadema cha Mnyika na wengine, vina tatizo moja, Vyote vina muundo wa Kisoviet. Ni vyama vinatoka juu vinakwenda chini. Sasa mimi nitawaambia matatizo yake na muda ni mfupi kwenda into this, yani hizi theoretical. Vyama vimepangwa kwa mfumo wa kisocialist wa Kisoviet, vinatoka juu vinakwenda chini, vina kamati kuu. Wananchi wanasema tumemchagua, chama kinasema kamati kuu imekukata, umeangukia pua. Sasa kwa hiyo katika kutafuta viongozi bora, uongozi bora ambao unakubaliana na hoja kabisa kwamba uongozi lazima uwe bora, lakini lazima tuangalie sasa matatizo ya kimuundo, structural problems katika utawala wa taifa hili utalikuta kwanza ndani ya vyama vya siasa. Ukiniuliza mimi kwa sababu na experience ya mataifa mengi, nimesemwa nimefanya kazi nchi mbalimbali. Tuna wakomunisti, nimefanya kazi sana China. Nimesema kweli mimi ni profesa wa Tongji University iko Shanghai. Kule huwezi kupata promotion kwenye chama kama hujawahi kuwa meya wa mji. Wanasema wewe unataka kuwa party secretary, kwa kazi gani uliofanya? Ulifanya wapi? Matokeo. Kwa hiyo unakuta kwamba ni miundo tofauti. Kwa hiyo kwa muda tulio nao, niseme kwamba kwanza mchakato unaendelea. Nakubaliana na Profesa Shivji kwamba haya ni mapambano, lakini pia yanataka ujasiri na uchamungu. Hilo nalo nilisisitize, kwa sababu kama unaweza kuwa na akili kubwa, lakini kama sio mcha Mungu hutaweza kusema ukweli, kwa sababu ukweli nao una gharama zake. Ukweli una gharama zake kwa mtu yeyote yule, hata na kwa sisi wazee wastaafu, ukweli una gharama zake. Kwa ninyi vijana ndio zaidi. Lakini nataka kusema napowaambia mjipange, ni coded language ya kwamba chunguzeni mambo ya dadisi, angalia. Na nimesema na narudia tena mpaka kama mchango wangu wa mwisho. Mimi ukiniuliza, juzi tulikuwa sisi akina mama bado tuko kwenye harakati zetu ambazo hatupigani na mtu, lakini tunafanya hatua, au sio? Ananilea. Hatujawahi kupigana na mtu, lakini tumepiga hatua mpaka tuna rais. Naomba tujipigie makofi akina mama. Bila kupigana na mtu tumefanya hatua, lakini tumekwenda taratibu. Ni lazima mikakati iwekwe, vijana wa kutoa mhanga wapatikane, na wale wanaoumia kwa sababu lazima waongee. Sio lazima mwende wote, lazima muwe na mkakati. Wale watakao toa vichwa vinaweza vikakatwa. Ukimwangalia kobe hawezi kupiga hatua bila kutoa kichwa chake. Ni mawili, ukitoe wakikate ufe au upige hatua. Kwa hiyo mimi nataka kusema hapa, bila kuwa na mgombea huru, vyama vya siasa vitaendelea kunyanyasa wanasiasa.
Asante, asante sana Profesa.
Kwa hiyo nimalizie hii point, ni muhimu kwa sababu nasema amezungumza liberty, uhuru. Sasa kama una uhuru wa kusimama kama wewe kugombea uongozi, hapo utaweza kusimamia lipi? Kwa hiyo mimi naona kwamba hii ni tatizo katika nchi yetu. Kama likiweza kwenda Dodoma hapo wakati tunaliangalia, tulipiganie. Asanteni kwa kunisikiliza.